Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Dia mazoezi hapo kwanza, vifaa vipya, tuambie hali ya wachezaji ikoje, lakini pia benchi la ufundi.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tangu tumewasili mchana wa leo, wachezaji wakapata muda wa kupumzika na sasa tunafanya mazoezi katika uwanja huu wa New Amaan Complex, na niseme tu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri. Mwalimu Benchikha anatoa program zake za mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya JKU. Kiufupi tu ni wana Simba ambao wako hapa visiwani Zanzibar, kesho rasmi michuano ya Mapinduzi inakwenda kuanza. Michuano ya Mapinduzi inakwenda, yes.
Kwamba bado
Kesho ndiyo burudani rasmi ya michuano ya Mapinduzi. Kesho ndiyo kuna raha rasmi ya michuano ya Mapinduzi. Yaani kila kitu rasmi kuhusiana na Mapinduzi inakwenda kuanza kesho. Mfalme wa Nyika yuko hapa, Mwana Lunyas Simba Sports yuko hapa kwa ajili ya kubariki, kunogesha na kupendezesha michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Nini ambacho kimeongezeka semaji, licha ya kwamba tumeona hapa Benchikha anaonekana yuko serious sana. Kwanza hivi vifaa nimeona vipi? Unajua sijavizoea, sijaviona hivi.
Nani umeona mpya?
Vifaa nimeona vipya vya mazoezi pale.
Vifaa vya mazoezi. Na sio hivyo tu, tuna kontena nzima la vifaa vya mazoezi. Nani Bwana Kamal Bojnane ambaye ni mwalimu wetu wa fitness ana kontena nzima limewasili juzi nzima la vifaa vya mazoezi. Na nikuibie siri moja, tangu amekuja Bwana Kamal Bojnane ana takriban wiki 3 kwenda mwezi sasa hivi, mazoezi anayoyafanya hajawahi kurudia hata siku moja.
Kila siku mapya.
Kila siku ni mazoezi. Na nikamuuliza kama hiyo ndo kwanza nipo chapter 1, yani ukurasa wa kwanza ule, yes, katika kitabu kikubwa kama encyclopedia ambayo ina habari zote za dunia, ndo kwanza yuko ukurasa wa kwanza Bwana Kamal Bojnane.
Na ili zitimie zipo kurasa kama ngapi semaji?
Na ziko nyingi dunia nzima. Na sisi huku Mapinduzi tumekuja maalum kwa ajili ya mwalimu Bojnane kwa maana ya fitness coach pamoja na mwalimu Benchikha wapate muda tulivu wa kufanya maandalizi kwa timu. Unajua mwalimu Benchikha hajapata muda wa kutosha tangu amewasili hapa, tangu amewasili na Simba Sports Club. Muda umekuwa mfinyu, yani mechi leo kesho mazoezi, mechi leo kesho mazoezi. Kwa hajapata muda mwingi wa kuimplement mipango yake. Sasa kupitia hii michuano ya Mapinduzi anapata enough time hapa. Anafanya mazoezi, anacheza mechi, naamini kabisa mechi 3 za group stage zitampa mwalimu mwanya mkubwa. Mechi ya nusu finali mwalimu ataiona zaidi timu yake, na mechi finali atakuwa ameshapata njia ya, na ndio maana ukiangalia tangu amekuja rotation imekuwa kubwa, anaingia yule, anaingia yule, anaingia yule, kwa sababu bado hajajishika. Lakini kupitia hii michuano ya Kombe la Mapinduzi mwalimu Benchikha atapata kitu kikubwa. Naamini baada hapo Simba Sports Club itakuwa tishio vibaya mno.
Kupitia Mapinduzi Cup hapa ndo mtapata wachezaji wale wa kusema kwamba thank you, halafu wengine waje ile welcome.
Sioni thank you sana ndani ya Simba Sports Club, sioni, lakini ziko mashine ambazo zitakuja, vinu vya nyuklia, vinu na tutavitambulishia huku huku visiwani Zanzibar. Vinu sijui unavijua vya nyuklia?
Wakali sana hao wanavyoonyesha.
Yani vinu vya nyuklia. Yani unajua ukisikia kinu cha nyuklia kina uwezo wa kuzalisha umeme, kina uwezo wa kuzalisha maji, kina uwezo wa kuzalisha gesi, kina uwezo wa kufanya. Ndio wachezaji ambao tutakuja kuwatambulisha ndani ya kipindi hiki ambacho tunakula maisha ya Mapinduzi Cup.
Mara hii ushauri mmepewa na nani kwamba chukua huyu? Unaona si mlipewa ushauri ulituambia?
Muda sasa ukifika, kwa mfano tukishusha chuma kutoka Zanzibar, tutakwambia bana huyu tumeshauriwa na nani. Tukishusha chuma kutoka kwa mfano Norway, tutakwambia huyu tumeshauriwa na nani. Kwa hiyo inategemea, kwa sababu sisi tuna marafiki nchi nzima, nani ametushauri inategemea mchezaji ametoka wapi.
Semaji, mnakutana na JKU ambao tayari wameshacheza mchezo wa kwanza wakiwa wamepoteza kwa 4-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Ninyi ndo mnakwenda kucheza nao mkiwa ndo mchezo wenu wa kwanza. Maandalizi yakoje, lakini mipango na mikakati yenu?
Alikula 4 JKU. Inna lillahi. 4 nyingi sana. 4?
Kwamba nyingi ikiwa Singida nyie
Hapo ndo nawaza times 2 sasa. Lakini yote kwa yote mechi yetu na JKU itakuwa ngumu sana. Ile si ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza. Mechi ya kwanza mara nyingi unakuwa kama umezubaa hivi. Uko usingizini alafu unakula kofi unashtuka. Kwa hiyo mechi ya pili usitegemee JKU akawa dhaifu vile alivyokuwa mbele ya Singida. Na inawezekana maandalizi yake hayakuwa serious enough kwa sababu alijua anakwenda kucheza na mtu ambaye anafanana naye. JKU na Singida wanafanana, ni Beka na Bakari.
Wapi yani? Fananaje?
In terms of viwango. Sasa unategemea baada ya kupigwa lile kofi la usingizini JKU ataamka, atakwenda kujiandaa zaidi na mchezo wake. Lakini kama haitoshi, anafahamu yeye mwenyewe ya kwamba anakwenda kucheza na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo atafanya maandalizi makubwa zaidi akiamini na kwenda kucheza na mechi na kwenda kucheza mechi kubwa na timu kubwa. Unajua game plan inatofautiana kulingana na aina ya mpinzani ambaye unakwenda kucheza naye. Kwa hiyo tunaamini game plan ya JKU itaongezeka zaidi kwa sababu anakuja kucheza na timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote tunataraji biidhnillah kwenda kupata ushindi, sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kufurahisha uwanja mpya wa Amaan, kwa ajili ya kuwafurahisha walioandaa, waliotengeneza uwanja wa Amaan, lakini kuwafurahisha Wazanzibari, wana Simba na Watanzania kwa ujumla. Furaha wanaipataje? Through ushindi. Kesho inshallah tunakwenda kuukaribisha mwaka 2024 kwa ushindi.
Sawa, mnakwenda kufungua mwanga, lakini kiupande wenu hii inakuwa ni faraja kiasi gani? Hata uliza.
Zamu kwa zamu, umeuliza sana.
Nipe walikaa kimya.
Yani kama umenikodi.
Mimi nimekukodi alama uliza.
Ahmed, kwa mtu ambaye afahamu mmekuja na wachezaji gani? Kwa hiyo unajua labda hii nani wachezaji gani ambao mmekuja nao?
Yani kikosi ambacho tumekuja nacho ni kama tunakwenda kwenye FIFA Club World Cup. Yani hatujaacha mtu nyumbani. Wachezaji pekee ambao tumewaacha ni wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Pira ametua. Yani nyinyi hapa mnavuta hewa moja na mwalimu Benchikha ambaye ni mwalimu wa pili kwa ubora barani Afrika na ni mwalimu wa kwanza kwa ubora ngazi ya klabu barani Afrika. Kwa hiyo hawezi kuogopa vilabu vya Zanzibar. Lakini ni kweli mechi yetu na timu za Zanzibar huwaga ni ngumu sana kwa sababu huwa wanajitutumua, huwa wanauma meno. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu. Hata hawa JKU simuona jana amekula 4 safi, lakini utaona namna ambavyo watabadilika kwenye mechi yetu dhidi ya wao. Lakini yote kwa yote, ubora wa Benchikha ambaye kamfunga Wydad goli 2 utakwenda kuonekana kwenye mechi kama hiyo dhidi. Na sisi tunawaomba wakamie, hatutaki an easy game. Tunataka watu wameuma meno kweli kweli ili tucheze kile ambacho tunakusudia kukipata, kuongeza ubora kwenye timu yetu upatikane. Lakini moja muhimu ambalo ningependa kutoa tahadhari, wacheze wanavyocheza lakini wasicheze rafu. Rafu ndio imekuwa changamoto, wanapamia mno. Yani mtu kama anacheza judo, sasa that's not football. Cheze sambusa, boli itembee na mshindi apatikane kwa boli ikitembea.
Semaji, tukutakie kila la heri na asante sana.
Wewe umemaliza. Lokoma,
Kuna kama ulikuwa bado?
Twange. Bwana,
Tuendelee.
mashine ya maneno iko hapa.
tayari mashine imeingia na tayari kuna wasemaji wa vilabu vitatu kutoka bara wapo hapa. Zaka za kazi yupo hapa, lakini Masanza yupo hapa, lakini Ally Kamwe yupo hapa. Taarifa yako kuingia hapa wanayo?
Viumbe pekee ambaye hawajui kama Ahmed Ali yuko Zanzibar ni maiti pekee. Lakini waliosalia wote ambao wanaona na kusikia wanafahamu ya kwamba Ahmed Ali semaji la FIFA limewasili visiwani Zanzibar mchana saa 8 kamili mchana. Kwa hiyo watu wote duniani, achana na hawa, watu wote wanafahamu kwamba dude limewasili Zanzibar.
Achana na Ally Kamwe, achana na Zaka.
Wamesikia kishindo changu na kishindo cha mnyama.
Tuendelee kukesha jamani.
Tuamshe.
Semaji.
Uwanja hujajaa.
Uwanja?
Haujajaa.
Hujaona uwanja?
Naona kuna mapengo pale.
Za bure au?
Kwamba ninyi mtajaza.
Tiketi za bure.
Mnyama anakwenda kujaza uwanja wa Amaan kesho.
Lakini niseme tu kwamba mashabiki wanunue tiketi mapema. Nimepita hapo nje nimekuta kuna foleni kidogo. Sasa mimi nitoe wito kwa mashabiki wa Simba na wale wote ambao wanakuja kwenye mechi yetu dhidi ya JKU siku ya tarehe 1, wanunue tiketi mapema ili wasipate. Shabiki wa Simba hapaswi kubugudhiwa. Shabiki wa Simba hapaswi kupanga foleni kama anasubiri kukinga maji ya kizamani yale. Siku hizi hakuna shida ya maji. Shabiki wa Simba IP situation, yani anafika anakaguliwa anaingia uwanjani. Hatakiwi kupanga msururu kama anasubiri kupiga kura. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba kwamba wanunue tiketi zao mapema. Kesho twende tukaione timu ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Nijibu swali langu, ili usiponijibu nitaumwa sana. Mwaka 2024 Simba Sports Club mnakwenda kufungua. Nasema kwamba ukianza mwaka ndivyo utakavyofunga. Na JKU sasa.
Mimi naamini katika maandiko haya. Alosema hivyo ni nani?
Sio walimwengu kama vile ambavyo na wewe waga unasema.
Walimwengu sio kuamini. Bora uamini wali nyama, sio walimwengu.
Kwa mwaka mtaanza vizuri na inshallah mtafunga vizuri.
Insha Allah biidhnillah. Na huu ni mwaka wetu 2024, mwaka wa mnyama kuchanua.
Na hapa ipo.
Ipo.
Ipo. Ah?
Semaji, kitu gani ambacho hutoka ukisahau mwaka 2023?
Asa hiyo interview mpya hiyo nitafuta.